Lakini jambo lingine nataka kuachia, ATAPE ni chama ambacho kinaleta watu pamoja. Ninatamani kwamba mnapopata hii elimu ya hapa usiende kufanya kitu mwenyewe mwenyewe. Jamani, mmenisikia? Usifanye kitu. Nitawaambia kwa nini nawaambia hii. Mwaliko uko hapa, itabidi kuunganisha na mkurugenzi wa Baraza la Uwezeshaji la Uchumi.
Fanya kuungana kuweka nguvu zenu pamoja na serikali ikawapa pesa mkasonga mbele. Sasa tuliombee hilo nalo ili angalau tumpate huyo. Leo nitahangaika sana nimtafute hata tutumie mwakilishi kesho.
Sisi wengine bado tunataka kujifunza, lakini tulishaonja matunda ya hizi semina na tumeona mkono wako, na kupitia matunda hayo tuweza kubariki kazi zetu, kubariki kazi za wengine na kubariki kazi yako. Sasa yale yote yatakayofundishwa hapa leo, tunaomba kwamba atawe na baraka wa pekee, na kila mmoja atakayejifunza hapa baada ya hapo wasipende kufanya vitu mmoja mmoja, lakini waungane katika makundi ambayo yatakuwa na tija. Sasa kwa njia ya pekee sana tunaomba pia kwamba tutakapopeleka wazo letu kwa Baraza la Uwezeshaji la Wananchi la Uchumi, tuweze kupata mwakilishi atakayekuja hapa kuweza kuwafungulia fursa zingine za ziada wana semina waliokuja kwenye semina hii.
Kazi, kazi na biashara vilitoka wapi? Aha, si mnaona huku kidogo? Okay.
Zaidi ya yote, tunaomba yote yatakayofanyika hapa yafanyike chini ya mapenzi yako, na Baba ukabariki kila kitakachofanyika hapa pamoja na wakufunzi wote.
Yaani mimi masomo yangu wasipendagi wengi waandike kwa sababu baadaye una print nenda naendelea na nani, slide zipo tu. Kwa hiyo sasa na screen tunashukuru ipo. Ni kwamba tunataka tujifunze, tuangalie kazi na biashara. Kazi, biashara hivi ama ujasiriamali ilitoka wapi? Kazi na biashara vilitoka wapi? Aha, si mnaona huku kidogo? Okay. Ni kwamba alafu ni halali mbele ya serikali hiyo shughuli ambayo mtu anafanya yoyote ambayo inaleta matokeo chanya na kumpatia mtu mahitaji yote muhimu, mahitaji muhimu kama chakula, malazi na mavazi, hiyo inaitwa ni kazi. Sasa nikwambie, mimi ni mwinjilisti wa vitabu wa part time, na ndio maana na vitabu pia pale, na hatutoki bure, na pale kuna vitabu, kifa moja inakufa na nyingine. Sasa iko hivi, kumbe hata wainjilisti wa vitabu wanapouza wauzi kwa hasara, yaani wananunua kwa kiwango fulani, wanauza kitabu cha injili kwa kiasi fulani. Tufanye kazi. Kazi ilianzishwa na Mungu mwenyewe pale Edeni wakati wa uumbaji. Ukisoma Mwanzo 2:15 anasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu, si ndio? Akamweka kwenye bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Sikiliza, hatujaumbwa, hatujazaliwa tuje kukaa kung'aang'aa macho duniani. Yaani lengo na pambano kuu la nguvu mbili, eh? Alafu pambano kuu ni jumla ya maisha yako. Kula pambano kuu, biashara pambano kuu, kuvaa pambano, yani kila sekta ya maisha yako. Sasa na hapa ukiangalia kuna pambano zito sana. Ndio shetani akaleta slogan nyingi. Kuna mama wa nyumbani. Hiyo ni Mwanzo ngapi? Hivi mama wa nyumbani ni Mwanzo ngapi? Kubeti. Yaani una beti. Maisha sio kubeti. Ila yote Ibilisi analeta mambo. Na unajua ameyaleta ya kutosha. Yameletwa na wanatumbukia huko yamkini hata walioteule. Lakini hatujaumbwa tukae bila ya kujishughulisha. Hatujaumbwa kubahatisha maisha. Sasa ndipo ukisoma hata Mwanzo 2:16, Mwanzo 2:16, kumbe baada ya kuilima ardhi na kutunza, anasema Mwanzo 2:16 ukisoma anasema matunda, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu. Kumbe Mungu alimwagiza huyo mtu nini? Matunda ya miti yote ya bustani waweza kula, isipokuwa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na nini.
Sasa hapa ndipo kwenye msingi wa ujasiriamali. Haleluya. Kumbe matunda ya miti yote waweza kula. Yaani kuna watu wana tunda moja tu, mwalimu. He? Yaani tunda lako mwalimu tu. Mbona aibu? Mungu ameumba matunda mengi. Yaani ameumba kazi nyingi. Na Adamu hajaambiwa alime tunda moja. Hivi angekuwa analikula pela, si angekuwa huyu mtu ana kwa shako? Yaani wewe ni mfereji wako wa hela, afu hela haitafutwi. Tukae vizuri. Hela ina flow. Ndio maana inaitwa kwenye lugha ya wenzetu tunasema flow of money. Hamna finding money, una find. Nani anakuambia hela inatafutwa? Una mifereji. Yaani umepanda miti ili ule matunda zaidi ya moja, ndiyo mpango wa Mungu. Alafu Ibilisi akaleta ajira pale, sijasema ajira zimetoka kwa Ibilisi, ila za kuambiwa changanya na zako. Wewe umebanwa tu. Alafu umebanwa hapo ukai kwa amani. Alafu kama una amani kwenye kazi yako, kuna kitabu kinaitwa Jipatie Amani Moyoni, kiko pale. Kama una hela nakupa bure, mtu wa Mungu, ukajipatia amani ya kuwa na kazi zaidi ya moja. Yaani sikiliza, ikifika jua limezama, kazi zinaahirishwa. Kwanza hatuahirishi. Jana tulifika saa 6, mimi na familia yangu tulikuwa hapa, tukaenda Kariakoo kanisani. Mimi ni mdau wa Kariakoo pia. Ehe. Sikiliza, kama Ibilisi analeta pambano kwa wanadamu la kuwafanya watu wasifanye kazi, watu wa Mungu tuingie vitani, tuwatoe waje kufanya kazi, si ndio? Emi walaibu tunawatoa kwenye kusinzia waje kupiga kazi. Hii si haleluya? Hata mmoja yuko hapa, tuko naye mwinjilisti wa vitabu, ila tunapiga naye kazi. Huyo wa Kariakoo, wako wengine Kibako, wa Kibao anaelewa. Iko hivi, kumbe kazi ni pambano kuu, mnanielewa? Na ndio maana watu ni wavivu wavivu. Mimi tu nikipata tu walimu basi, tunda moja tu. Mbona una kwashakoo mfukoni? Si unajua kuna kwashakoo za mifuko. Akiambiwa lete mchango wa, sio mchango, sadaka. Sadaka ya effort sina. Tuanze huku huku kwanza kwa huku kwa watumishi wa Bwana. Maana ukiambia harusi unapeleka kwa sababu ni si unajua jamaa alivyoweka vizuri. Ehe, harusi unapeleka ila ehe, lete zaka na sadaka sina. Sijui tuna effort sina. Yaani anakuwa ni baba sina na mama sina, lakini anaitwa Grace. Sina, mama sina, Grace. Yaani kwamba yeye kila anachoambiwa sina. Na kweli unakosha koo ya mfuko kwa sababu unatunda nini? Moja, sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu tuwe na mifereji ya hela. Hata ukigeuka nyuma kule ni baadhi ya mifereji tumeileta hapa. Yaani tumeanza kwa kutosha. Wewe unachanga milioni 15 za kula makambi, eti zinaenda nje ya Israeli. Sikubali. Zirudi hapa. Yaani yule ana genge, haleluya. Analeta nyanya kwenye makambi. Alafu huyu ndio kanuni ya uchumi alafu. Unaelewa? Importation na exportation. Yaani wewe kanisa lina export au lina import. Yaani iwe zaka na nini? Na sadaka. Alafu yani sikiliza, yule anauza mchele. Sio kwa kubabaisha babaisha, uza mchele bwana. Sio unatuuzia mchele umefubaa. Alafu kule nje kuna mchele umenyooka. Tutaenda huko. Ya kwamba tumeumbwa tufanye kazi zaidi ya nini? Ya moja. Hakuna mama wa nyumbani kwenye Biblia nzima ukiangalia. Kwa hiyo kazi ni mpango wa Mungu, sio mpango wa mwanadamu. Kazi ni mpango wa nani jamani? Wa Mungu. Maandiko matakatifu, Biblia inasemaje kuhusu neno hili? Kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Yaani hata maandiko yanatoa agizo, utaki kufanya kazi kijana. Watumishi wa Bwana, nyinyi sio maskini. Haleluya. Kwanza nawaona mmevaa vizuri, matunda yametulia hapa, au tunda moja tu linaishia kuvaa? Misali 9:19-15, uvivu mtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Nafsi ya mvivu ina njaa, ina njaa ya kutoa zaka na sadaka. Asha ni njaa, unanielewa? Tukiangalia efodi, kwenye mfuko wa efodi nako kuna njaa, ila kwenye harusi mfuko umetuna, Huku nako kubaya huku. Nimesema kuna pambano kuu. Yaani wanadamu yani shetani anaweka matamu. Yaani jamii unaiona ni bora kuliko, yani jamii ile familia ya kule unaiona ni nzuri kuliko familia ya kanisa. Lete hapa. Kumbe tunajifunza leo kuzalisha fedha si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya injili. Haleluya. Alafu injili inaanzia mfukoni mwako, injili kwenye familia yako. Watoto wanatembea hawana nguo, wanasoma soma tu au wanasoma, yaani wanasoma soma tu. Oh, mimi sina uwezo. Huna uwezo au humjui Mungu vizuri. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Zaburi ngapi? 20 na ngapi? Na 4. Fungu la kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Yaani wateja na wote wanaokaa ni mali ya nani? Alafu unamkuta mwadventista msabato ama mtu anasema ninamjua Bwana. Sasa hebu lete hapo milioni 1 ili tukafanye injili kidogo. Sina. Anarudi kuwa mama sina. Wewe unamjua Bwana, mali huna. Yaani unaumia. Kama unaumia, si ndio neno la Mungu? Maana ukilitaja hivi na wewe ukilisemea ukweli, alafu hamna, mambo ni wazi wazi hapa. Yaani iko hivi, wanaomjua Bwana, Bwana ni si nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Umemjua mwenye mali, lazima upate mali. Haleluya. Na leo muda bado dakika 5, na nitatumia kwa makini. Ikifika tu nyosha mkono na ishia hapo. Time is money. Tunaelewana jamani? Sikiliza. Sikiliza. Mithali 10. Na kwa utepetevu wa mikono nyumba huvuja. Yaani sikiliza, watu hawavujiwi nyumba, mifuko haivuji tu kama sio mvivu wa kufanya kazi. Sasa utaniambia, oh, mbona tunafanya kazi alafu hatuzioni hela? Umeambiwa ulime na kutunza. Kuna watu wanajua kulima kweli kweli, alafu msimu ukiisha hana chakula. Huyu arudi kwenye Mwanzo 2:15, ulime na kufanya nini? Na kutunza. Na maisha yetu yana kanuni, na ukienda nje ya kanuni ngumu. Kumbukumbu la Torati 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Leo, yani ulimwengu wetu wa leo, ipo ahadi ya kwamba tufanye kazi na sikiliza, Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kupata utajiri. Sasa wewe kama baba yako na mama yako ndio walikutana wakazaliwa wewe, si ndio maana unawathamini. Sikiliza, nguvu ya kupata mali, utajiri na vyote ni ya Mungu. Unamkumbuka? Hapo ndipo kwenye changamoto ya kwamba nafanya kazi lakini sivioni ninavyofanyia kazi. Tunaelewana eh? Rudi umkumbuke nani? Mungu. Ukimkumbuka Mungu hawezi kukuacha. Yaani hapa siku chache tu tukitoa historia tulipotokea, alafu wengi wananijua, si ndio? Lakini kumbe ukimkumbuka Mungu ndiye anayekupa nini? Utajiri. Sikiliza na kuongezea Kumbukumbu la Torati 28 fungu la kwanza. Bado dakika ngapi? Mbili, nyingi sana. Kumbukumbu la Torati 28 fungu la kwanza na la pili. Sikiliza, sikiliza hilo, andika. Anasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Yaani nakupa mbinu ya kupata utajiri hiyo. Sio utajiri. Yaani sikiliza, wa kwanza kuwa na shilingi 100 ndio utajiri. Alafu 100 ikatolewa zaka na sadaka, ikagawia maskini kidogo. Kutunza kanuni hizo, kuyafanya. Sio unatunza tu kwenye memory card, fanya maagizo yake yote ni kuagizavyo hivi leo. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Sikiliza fungu la pili. Na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata. Anaweka signature, usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Wengi wanataka matokeo bila ya kufuata kanuni.
Unasikia sauti ya Mungu? Hilo la kwanza, alafu kwa bidii. Tumetangaza semina, ndio kusikia huko, unakuja kusikia. Alafu ukisikia, keep it, tunza. Usiache kutunza tu, kuyafanya maagizo ni kwa hivi leo kila siku ina maagizo yake. Alafu jana kulikuwa na maagizo, au sio? Pili, fanya kazi mpaka Ijumaa. Unaelewa jamaa ni mjanja, ana password nyingi za ujanja ujanja. Leo weekend siku ya familia, siku ya kazi Jumapili mpaka Ijumaa. Hata anasema kumbe baraka zinakujilia na kukupata, yaani zinakuja kama mvua. Haleluya! Sio wewe unaziomba, sio unaombewa. Nyeshei. Yaani usipofuata maagizo ya Mungu, never ever baraka za Bwana. Tunaelewana? Sasa kwenye unapoendelea hilo fungu, usizitamani zinazoendelea. Fungu la kwanza na la pili ndio yote katika yote. Oh, utabarikiwa mjini, utabarikiwa. Angalia fungu la kwanza na la pili. Sasa sikiliza, usiangalie kutengeneza sabuni pekee. Unatunza maagizo ya Bwana, unayafanya. Hauwezi ukajua tu kutengeneza sabuni na halafu mbona wengi wanajua yayo? Mnanielewa? Mbona tunafundisha kila siku?
Jui, si ndio? Na madhara yake tunayaona, ngozi zinaharibika. Kwa hiyo leo utakwenda kupata kile ambacho unajua kwa utakifahamu kazi zake, na ni vitu vya kawaida kabisa ambavyo tutakavyovitumia, na baada ya hapa utakwenda kujitengenezea wewe mwenyewe na kujiongezea kipato. Kwa hiyo tutatengeneza body lotion, lakini tutatengeneza sabuni ya kuogea ya asili, lakini pia tutatengeneza, unaweka tu kwenye dodoki lako unapitisha. Kutoka hapo mwili unateleza, unanukia, oksijeni na kuzunguka vizuri mwilini, basi umetumia shower gel uliotengeneza mwenyewe. Kwa hiyo faida ya kwanza ni wewe mwenyewe kutumia kilicho bora, na faida ya pili kwa ajili ya jamii inayokuzunguka ambayo wewe unapotatua ile changamoto basi itageuka kuwa zawadi kwako ambayo ni kipato. Tutatengeneza kuanzia mwanzo. Baada ya kutengeneza, tutapaki kwenye chupa na tutaweka lebo, ambapo sasa kutokea hapo hutakuwa tena na sijui, sikujua lebo nafanyaje, sikujua hiki nafanyaje, ila kama utasikiliza vizuri na kutenda utakwenda kupata manufaa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunakwenda kuanza katika uzalishaji wa body lotion. Tunazo ngozi za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna lotion ambazo unaweza katumia kwa watu wenye ngozi kavu, kuna ambazo watatumia, lakini kuna wale wenye ngozi sensitive. Hawa wenye ngozi sensitive akiguswa na kitu kidogo tu tayari ngozi yake imereact. Kwa hiyo kwa sababu ngozi ziko aina tofauti, hata katika uzalishaji wa lotion pia unaangalia ngozi ya mtu. Lakini kwa siku ya leo tunakwenda kutengeneza lotion aina moja ambayo hii sababu ngozi ziko tofauti na hakuna moja ambayo itakidhi mahitaji yote. Tuko pamoja eh? Sawa. Kwanza kuna kitu ambacho huwa kinawachanganya, unasema body cream na body lotion. Kwa hiyo mwingine anaposikia tu cream tayari anajua kwamba hii inachubua ngozi. Kwa hiyo akiambiwa lotion au akiona lotion anajua hii ndio salama, matokeo gani yatokee. Alafu ziko krimu ambazo zinachubua sana. Zipo hiyo kwamba hii sasa ukipaka ni kujikrimu.
Ninasema haya kwa sababu nakutana na wanafunzi kila mwezi, nafundisha pale SIDO. Kwa hiyo haya maswali ni maswali ambayo huwa nakutana nayo kwamba mimi kwa kweli nikisikia cream najua inachubua, lakini wakati huo naenda dukani anaambiwa losheni hii chukua ni nzuri, lakini wakati huo inafanyaje? Inachubua. Kitu kinachotakiwa ni kujua kwamba hii losheni ina kitu gani ndani yake. Unapoisoma ukiona imeandikwa brightening, ina maana kwamba itang'arisha tu ngozi kwa ngozi yako. Ukiona imeandikwa lightening, whitening, ujue kwamba hizo zinafanyaje? Zinachubua. Haijalishi ni losheni ama ni cream. Sawa? Haya. Sasa leo tunaokwenda kutengeneza haitamfubaza mtu, haitamkrimu, lakini itamfanya mtu aglow, awe soft, apende ngozi yake kwa asili yake. Tutakwenda kutengeneza ya lita 10.
Ni kwamba
Inawasaidia hii kutambua kwamba bidhaa ninanunua kwa shilingi ngapi na nikiizalisha, nikiimaliza itanigharimu shilingi ngapi na nitapata faida shilingi ngapi, si ndio? Itatokea hivyo eh?
Yes. Umeiona hiyo chati? Si mmeiona yote? Ndio. Hii inaitwa production sheet. Usiingie kiwandani, maana tumeingia kiwandani na madam. Yaani sasa hivi hapa tuko kiwandani. Toa mawazo yako na kiwanda chetu kinaitwa Magomeni SDA Natural Product. Sheet yake hiyo hapa. Kwa hiyo tunasema maji lita
Maji lita 9.
Naandika, wewe utaona na wewe andika pia kujishughulisha.
Si unaendelea mpaka mwisho Kwamba maji lita 9, gharama ya maji.
Mimi naendelea. Hiyo tunaweza tukawapa assignment.
Tukawapa assignment wenyewe baadaye.
Wakafanya. Baadaye.
Haya. Namba 2 ni aloe vera gel. Aloe vera gel gramu 400.
Aloe vera gel.
Namba 3
Aloe vera gel
gramu 400. Namba 3 ni asali, asali mbichi tunayotumia katika mahitaji ya kawaida kabisa. Hii asali mbichi gramu 476, 446.
476.
446. 46.
Hizo ni gramu.
Hakika hapo niliposimama.
Au
Hiyo tunakwenda kwenye cooling phase ambayo hii ni sehemu si water phase, cooling phase.
Cooling phase.
Haya, kwenye cooling phase tuna perfume mils 100.
Aina gani? Aina gani
Baada ya perfume mils 100 tutaweka AHA, AHA mils 250. Kisha tutaweka microcare kwa ajili ya preservative. Microcare mils 20. Hapa tunakuwa tumemaliza hii formula yetu. Sasa sikutaka kuingiza katikati kwamba hii inafanya nini ili nisichanganye. Ndo tunakwenda sasa kwamba kwa nini tunaweka maji, kwa nini tunaweka aloe vera, kwa nini tunaweka asali. Sasa tunarudi kwamba unapoona lotion kiwango kikubwa ni maji, na ndio maana unaona maji ni lita 9. Maji yanafanya kazi ya kudailuti zile kemikali Lakini na kuongeza wingi. Aloe vera gel inafanya kazi ya ngozi inapoa unapotumia. Kwa mfano, kuna lotion ambazo mnapaka zinatoa majasho, yani mpaka mtu utamani kupaka lotion. Lotion hii haitakuwa na kitu kama hicho, kwa sababu ya aloe vera inapoza ngozi. Mtu unapopaka unajisikia yani ngozi yako inapoa na kutulia. Lakini aloe vera inasaidia kukinga madhara ya mionzi ya jua, lakini pia ina anti-aging ndani yake. Kwa hiyo inapunguza ile kasi ya kuzeeka kwa ngozi. Na faida zingine nyingi nyingi hatuwezi kuzitaja hapa zote za aloe vera, muda utatuishia. Lakini nataja zile chache za muhimu. Tunapokuja kwenye asali, hiyo aloe vera yenyewe ni tiba. Kama una mikwaruzo, michubuko kwenye ngozi, aloe vera inatibu. Lakini asali pia ni tiba kwenye ngozi, inaleta ulaini, ni kilainishi. Kwa hiyo aloe vera inaleta moisture kwenye ngozi, asali inaleta moisture. Ndio unapopaka unaona kwamba lotion ina unyevunyevu wa kutosha. Hivi vinachangia, lakini vinaleta unyororo na rutuba kwenye ngozi. Glycerin inaleta unyevunyevu pia. Sasa ikiwa unataka kuweka chochote ambacho kinayeyuka kwa maji, unakiweka katika hii phase ya kwanza. Yaani si tunasoma kwenye mitandao, unasoma tafiti kwamba labda manjano inasaidia hiki, sijui hiki kinasaidia hiki, sijui ni. Angalia kwanza kinayeyuka kwa maji au kinayeyuka kwa mafuta. Utakapoweka kinachoyeyuka kwa maji kwenye mafuta, utakiua nguvu, hakitafanya kazi. Kwa hiyo chochote unachotaka kuweka, hakikisha kwamba umekisoma vizuri nature yake, kinayeyuka kwa kutumia kitu gani. Kama ni cha maji, unaweka kwenye sehemu ya maji. Kama kinayeyuka kwa mafuta, unaweka katika phase ya mafuta. Na kama hakiwekwi kwenye moto kabisa, unaingiza tu kwenye hii cooling phase. Ili kama vile unataka labda kuweka vitamini B, sijui vitamini E, sijui unataka kuweka vitamini gani, yani vile vyovyote ambavyo havihitaji yani vinaumizwa na moto, joto linaviumiza. Kwa hiyo unaweka moja kwa moja kwenye lotion. Ikishakuwa lotion, basi unaweka katika sehemu hiyo ya tatu. Tunaelewana? Tunakuja kwenye oil phase. Shea butter ni mafuta mazito ambayo haya mafuta mazito yanasaidia kuleta unyevu kwenye ngozi, kuitunza ngozi isizeeke mapema, kwa sababu tunaona kwamba ngozi inapokuwa kavu ndio inaruhusu sasa ile ngozi kujikunja, na inapojikunja ndio mtu naweka nini? Makunyanzi. Lakini unapotumia lotion ambayo inapenya kwenye ngozi, ngozi inakunywa, inajaa. Kwa hiyo unachelewa, ngozi inachelewa kuzeeka, itazeeka kwa wakati wake, lakini si kuilazimisha wewe kwa makemikali au mazingira yetu tunayoishi. Tunaelewana? Kwa hiyo hii inaweza ikatumika kama kiambato mojawapo cha anti-aging. Inayofuata ni mafuta ya mimea. Hapo unaweza kuweka mafuta aina yoyote, unaweza kuweka olive, unaweza kuweka castor, unaweza kuweka alizeti. Lakini mimi leo nimechagua alizeti kwa sababu ina vitamini E nyingi, na vitamini E inarutubisha ngozi zetu, inakinga na madhara ya mionzi ya jua. Kwa hiyo nikachagua alizeti, lakini unaweza ukatumia olive na kadhalika. Haya mafuta unaweka lita 1 kwenye lotion ya kilo 10, na mafuta haya yana vitamini. Hizi vitamini tofauti tofauti ni visaidia mwili. Kwa hiyo inasaidia kusaidia mwili kukinga dhidi ya maradhi, lakini pia mwili uweze kupata, ngozi ipate rutuba. Tunapokuja kwenye CSA, hii inaleta uzito pamoja na cetyl alcohol. Hizi ni thickener.
Zinaleta uzito kwenye lotion. Inayofuata Polar Wax, hii ni binder. Unapo hapa tuna phase 1 ni ya maji, phase 2 ni ya mafuta. Kwa hiyo phase 1 na phase 2 huwa kawaida havichanganyikani, maji na mafuta huwa havichanganyiki, lakini unapoongeza hapo Polar Wax inachanganya, kwa hiyo inafanya kwamba maji yasionekane na mafuta yasionekane. Lakini sio lazima uweke hii Polar Wax, tunasema weka e-wax, ina maana kwamba ni emulsifying wax itakayoweza kuchanganya maji na mafuta. Unaweza ukaenda dukani ukaambiwa kuna BTMS, kuna zingine aina nyingine ipo, ili mradi ni emulsifier, itafanya kazi ya kubaindi maji na mafuta. Inayofuata ni salicylic acid. Hii inapambana na chunusi na madoa kwenye ngozi na inapunguza anapokuwa tumeweka mafuta kwenye hii lotion hii inasaidia kuregulate haya mafuta ili yasikusababishie mtu chunusi. Tuko pamoja? Tunapokuja kwenye cooling phase, tuna perfume ambayo ni manukato, tuna AHA ambayo AHA inasaidia kama anti-aging pia, inafanya mtu anapoipaka ngozi isifubae, ngozi ing'ae kwa ngozi yako, yani kwa rangi yako. Hiyo AHA inafanya hivyo. Lakini mwisho ni microcare ambayo hii ni preservative. Unapoitengeneza lotion bila kuipreserve inaweza ikaoza, sio inaweza, itaoza. Kwa hiyo lazima uitunze. Unaweza kuchagua hii microcare, unaweza ukaweka German Plus, unaweza kuweka Optiphen Plus, hizi zote unaweka 1%. Lakini pia unaweza ukatunzia hizi za kutunza chakula kama potassium sorbate pamoja na sodium benzoate. Ni wewe utachagua ipi. Tulikuwa mwanzoni tunatumia methyl paraben na propyl paraben, lakini tafiti zinaonyesha kwamba zina vichangamoto vya kuleta kansa ya maziwa na nini. Kwa hiyo tunaona kwamba si lazima kile ambacho kimetajwa kuwa na changamoto kikaendelea kutumika, lakini ukienda dukani utazikuta bado zinauzwa. Sasa kwa sababu umeelewa, unaweza kufanya uchaguzi wako mwenyewe. Hapo tumemaliza.
Mimi niliacha hapo mwishoni uliposema kwamba katika hizo microcare kuna nyingine zinazosababisha saratani. Natamani tuambie vile ambavyo ni vizuri, tusije tukaweka vitu ambavyo ni vibaya. Asante.
Nimezitaja kwamba zilizoonyeshwa kwenye tafiti kwamba zinaweza kusababisha ni methyl paraben na propyl paraben. Kwa hiyo hizo parabens ndio ukinunua mafuta mengine ya Ulaya unakuta imeandikwa ni paraben free. Kwa hiyo ni kwa sababu ya hizo tafiti. Hizi zingine zinatumika, hatujapata ubaya wake.
Labda kwa nyongeza, hata kuchukua vinywaji vile ambavyo kama unakunywa vile vya viwandani, wameandika mle kwamba imewekwa sodium benzoate, hizo zote. Sasa kama unakunywa ukiweka kwenye kupaka sio tatizo sana, si ndio? Ila kwa kiwango kidogo ambacho ni sahihi.
Hizo zinafaa kiwango sahihi.
Kwa hiyo unapofundishwa hapa usianze kuweka mingi, ni kwa ajili ya kutunza tu isiharibike.
Tunakemea sana ule upimaji wa vijiko. Anakwambia walimu wako wengi, anasema weka kijiko kimoja na nusu, weka vijiko viwili. Vile vijiko sio kipimo sahihi. Kwa hiyo asitoke yoyote hapa akaenda kupimia vijiko. Mzani uko pale, ni bei rahisi sana. Kwa hiyo hizi gramu tunazozisema zipime kama jinsi ilivyo, kwa sababu unakwenda kugusa ngozi za watu. Kulikuwa na mkono kule mwisho.
Mimi shida yangu ni lugha unayotumia ni ya kitaalamu sana kiasi kwamba kuna watu wengine unatuacha nyuma, kwa sababu si wote ambao tunaelewa lugha ambayo unaitumia. Asante.
Sijui nitakuwa nimekuacha wapi, lakini kwa sababu tumeandika hapa itaweza kukurahisishia ukiprinti ukasoma ukaelewa zaidi. Lakini mahali ambapo unaweza ukakwama, namba yangu nitatoa ili mimi nimekwama hapa, kwa sababu leo hautajua kwamba umeelewa au hujaelewa, lakini utakapokwenda kufanya vitendo ndipo utajua kwamba nilielewa au sikuelewa. Kwa hiyo nitatoa namba pia kwamba mahali ambapo hujaelewa basi tutasaidiana. Lakini kiwanda changu kiko Ubungo hapo. Ukiona kwamba nimekwama, basi nunua vifaa vyako, njoo uzalishe pale, nitakusaidia uelewe kwa mara ya kwanza, alafu baada ya hapo utaendelea kuzalisha mwenyewe. Bado nafasi hiyo ipo. Kwa hiyo usijali, endelea kutazama, utaelewa, utakwenda unaelewa. Mara zote, mara ya kwanza sio rahisi kuelewa kila kitu, lakini hizi lugha ni kemikali ambazo utakwenda kuzinunua dukani kwa majina haya. Kwa hiyo nitakapozisema kwa lugha nyingine, bado wewe sitakuwa nimekutendea haki.
Labda kwa kuongezea, mimi ni mwalimu wa chemistry na biolojia. Ni kwamba salicylic acid nimeimeza ni jina. Kwa hiyo yaani kama anaitwa Juma, sio utaalamu kumuita Juma, ni Juma tu. Kwa hiyo salicylic acid ni kama Juma tu, usiogope. Yaani kwa haya ni majina ya kemikali na usiyataje vinginevyo. Hakuna la Kiingereza wala la Kiswahili. Inaitwa chemical name. Yaani ni jina la kikemia, unalimeza namna hii, alafu ukishalimeza ni pera pera, chungwa chungwa, basi. Kwa hiyo msiogope jamani, hamna utaalamu zaidi.
Haya, mpelekee maiki dada pale.
Mimi nilikuwa nauliza kwenye hii water face.
Karibu.
Hapa naweza nikaweka michanganyo zaidi, kwa mfano labda naweza nikaweka aloe vera gel, nyanya, yani
Unaweza kuweka, na nilichoweka tu angalizo ni kwamba kama nyanya inayeyuka kwa maji unaweka. Sijui unachotaka kuweka kinayeyuka kwa maji unaweka, ila kwa vipimo sahihi. Unapotaka kuweka chochote ambacho kinaitwa labda dawa au kirutubisho, kianzie pasenti 1 mpaka 5. Ndani ya hizi pasenti 1 mpaka 5 itakwenda kufanya kazi. Tusije tukawa kama waganga kienyeji, anachukua tu kidogo hivi anakulambisha, basi umepata dawa. Kiwango sahihi kinatoa matokeo. Ukipunguza kiwango unaweza kawa umeweka kweli, lakini hakikufanya kazi. Ukiweka kingi kikafanya kazi alafu kikazidi, wewe ukapata hasara. Hujaelewa? 1% mpaka 5% ya ujazo wako wote. Na maanisha kwamba unatengeneza hilo lita 10, 1% ya lita 10 ni ngapi? Kwa hiyo naitafuta 1% mpaka 5% ya hicho kiwango chako ulichoamua kuzalisha kwa siku hiyo. Tuko pamoja eh? Haya, nafikiri tuendelee kwenye na formula ya pili. Kuna mwingine mwenye swali kabisa anaona yani nisipoliuliza mambo hayatakaa vizuri.
Nilikuwa nauliza, je, ni kitu gani kingine tofauti na salicylic acid inasaidia kwenye chunusi na madoa? Alafu nilikuwa naomba kirefu cha CSA.
CSA kirefu chake ni cetostearyl alcohol.
Yeah.
Cetostearyl alcohol ndo kirefu cha CSA. Labda na AHA haijahitaja ni alpha hydroxy acid. Alafu salicylic unaweza kukatumia mwarobaini, mafuta ya mwarobaini. Mbadala wake unaweza kutumia mafuta ya mwarobaini. Tunakwenda product nyingine, tunakwenda kwenye shower gel. Maji ya kuogea. Sabuni ya maji ya kuogea yenye uwezo wa kutakatisha zaidi ya sabuni ya kipande, kwa sababu katika mchanganyo wake una chumvi na chumvi ina nguvu ya kusafisha.
Kwa hiyo kwa sababu ya ile chumvi inasaidia kusafisha na kuacha vitundu vikiwa wazi kwa ajili ya kupokea hewa safi. Kwa hiyo unapotoka kuwa umeogea shower gel, unasikia ubaridi fulani unakupitia kwenye ngozi na unasikia kutulia. Na ikiwa sasa na manukato mazuri, ndio inakuja kupata ile aromatherapy, sasa unajisikia na kausingizi unapata. Tuko pamoja? Sasa nirudie wapi? Gel ni sabuni ya maji ambayo inaogea mwili na inatakatisha zaidi kwa sababu ya malighafi inayotumika kutengeneza hiyo sabuni ya maji. Ina uwezo wa kufungua vitundu vya mwili kwa sababu vitundu si vinachafuka na uchafu, si ndio? Unapokuwa umeosha mwili unakuwa kibaki safi, kwa hiyo oksijeni inakupitia vizuri. Nikasema kwa sababu inatuliza mwili, ni vizuri pia kuchagua harufu nzuri ambayo unapokuwa sasa umeogea ikichanganyika na vile ambavyo oksijeni inakuzunguka vizuri na harufu yake, unaweza kupata na kausingizi. Sasa tunakwenda kuanza malighafi za kuizalishia shower gel. Lesi. Slesi. Aya, tunaanza na maji. Maji lita 16.5. Baada ya maji tunakuja slesi. Slesi kilo 2. Ambao wanataka kirefu cha slesi ni sodium laureth ether sulfate. Lakini ukienda dukani ukiuliza slesi unaipata vizuri. Inayofuata ni CAPB. CAPB kirefu chake ni Cocamidopropyl Betaine. CAPB kilo 1. Na hapa tunatengeneza lita 20 ya shower gel. Samahani, sijui kama umeshaiandika. Ni lita 20 ya shower gel. Ni glycerin. Glycerin gramu 500. Gramu 500. Glycerin iko kwenye kimiminika, lakini kimiminika kizito. Kwa hiyo inapimwa kwa kilo. Inayofuata ni sodium sulfate. Gramu 800. Inayofuata ni citric acid. Gramu 15. Inayofuata ni rangi. Rangi gramu 1. Rangi gramu 1. Inayofuata ni perfume milzi 100.
Inayofuata ni DMDMH. DMDMH mils 40. Kirefu cha DMDMH ni dimethyl dimethyl hydantoin. Inayofuata ni pH, kipimo cha kupimia pH yake hapo 5.5. pH scale.
Labda hii pH scale ni vikaratasi ambavyo utazamisha kwenye sabuni yako. Kwa hiyo yenyewe inasoma kwenye 5.5, lakini zipo scale ambazo zinasoma kwa digital, inategemea unayo ipi. Lakini pH sabuni yako inatakiwa iwe neutral, maana yake sio acid.
Haya, sasa tunakwenda kuona kwamba zinafanya nini. Maji tumesema ni kwa ajili ya kudilute chemical na kuongeza wingi. Unapoangalia active ingredients zetu hapa haziwezi kutengeneza kilo 10, lakini unapochanganya, unapodilute na maji unapata hicho kiwango cha kilo 10. Na tutaangalia pia namna ya kuyapata hayo maji. Ili kuweza kupata maji, hata wakati mwingine unapokwenda kuzalisha, unajumlisha vile vyote vinavyoongeza wingi, alafu unapunguza kiwango cha maji sawa sawa na zile kemikali. Inachobaki basi ni kiwango cha maji sahihi ya kuchanganyia humo. Kwa mfano hapo tuna slesi kilo 2, hapo inageuka kuwa maji. Kwa hiyo tunaihesabu kwa sababu ni kimiminika kama ni lita 2. Alafu CAPB inakuwa lita 3, kilo 1. Kwa hiyo tunakuwa tumepata maji lita 3. Glycerin 500, tunakuwa tumepata 3.5. Chumvi inayeyushwa kwa maji ambayo tutakayoyatumia hayo hayo iliyopimwa. Kwa hiyo hayaongezi kitu. Citric acid yenyewe pia ni unga, hayaongezi kitu. Kwa hiyo vitu vyetu vikubwa ambavyo vinaongeza hapa ni hivyo vitatu ambavyo kiwango chake ni 3.5, yaani lita 3.5. Sasa kwenye lita 20 ukitoa 3.5 tunabaki na ngapi? Tunabaki na 16.5. Hiyo ndio namna ya kutafuta kiwango sahihi cha maji. Tuko pamoja? Haya, tunakuja CAPB. Hii ni foam booster. Kazi yake ni kuongeza povu na kuleta uzito, lakini pia inaleta ule utelezi utelezi kwenye shower gel. Unapomaliza kuoga, si unasikia kama kuteleza kidogo hivi? Sasa hii chemical inasaidia, lakini ni chemical rahisi ambayo salama, ambayo inatokana na nazi, imechakatwa kutoka kwenye nazi, kwa hiyo haina madhara. Alafu tunakuja kwenye sodium sulfate. Hii ni chumvi. Chumvi kazi yake ni kuleta uzito na kutunza bidhaa isiharibike. Kama bidhaa unatengeneza kwa kutumia mwenyewe kwa siku mbili tatu, unaweza usiende kwenye preservative hizi DMDMH na vinginevyo, ukatumia chumvi peke yake. Lakini kama unakwenda kuweka sasa, ili upate shelf life ya miaka 2, unatumia DMDMH au Microcare mojawapo, au hata hizo sodium zote unaweza ukatumia. Citric acid ni kwa ajili ya kubalansisha pH. Hapa tumeweka pH ya 5.5, lakini kama hujaweka citric acid itabaki neutral ya 6 mpaka 8. Si mnanielewa? Ya pH ya 6 mpaka 8.
Lakini ukiweka hii citric acid, hii ni asidi ambayo ni ndimu ya unga au tunasema ndimu ya mchina. Tumeizoea huko dukani ndimu ya mchina, si ndio? Ndio citric acid. Sasa hii citric acid unapoiweka inaongeza uasidi kidogo kwenye hizi kemikali. Kwa hiyo hii pH inashuka kutoka kwenye 6 inakuja mpaka 5.5, ambayo sasa hii inaisaidia ngozi kujipigania dhidi ya bakteria na fangasi. Miili yetu ina asidi na miili yetu pia ina alkaline. Kwa hiyo kuna kiwango ambacho kinapokuwa kizuri, mwili wako, ngozi yako haishambuliwi na magonjwa. Tunaelewana? Kwa hiyo unapokuwa umebalansisha vizuri hii sabuni yako, unapoiogea, tunajua kwamba unachoogea kwenye ngozi kinaingia ndani, si ndio? Kwa hiyo inapoingia inaisaidia ngozi kujipigania yenyewe. Tunapokuja kwenye rangi, hii ni nakshi. Ili iweze kuwa vizuri, yani unapoangalia hata zile bidhaa kule mezani, mfano ile pale ni shower gel kwenye chupa ya kupamba, ile ni shower gel, na shower gel ile ina rangi, lakini unapokuwa umebalansisha rangi inakuwa na mvuto. Ukizidisha rangi ikawa kali sana, inakuwa tena kama uchafu. Lakini ukiweka bila rangi kabisa, wako ambao wanapenda colorless, lakini kuna ambao wanapenda rangi. Kwa hiyo rangi ni mvuto. Pia tuna perfume. Perfume ni manukato. Ili shower gel yako tumesema kwamba iwe nzuri, iweke ka perfume kazuri ambako katavutia. Mtu akioga anatamani kuendelea kuoga. Pia BMH ni kwa ajili ya kuitunza iweze kuishi miaka 2 kwenye shelfu. Na pH scale ni kipimo kinachotumika kupima bidhaa ili uitambue kwamba bidhaa yako aidha ina alkaline au ina asidi, au haina alkaline wala asidi, iko neutral. Sasa kuna bidhaa ambazo zinahitajika kwamba zibaki kwenye neutral, katika uzalishaji wake imekamilika kabisa, ibaki ikiwa kwenye neutral. Kuna ambazo zinahitajika ibaki kwenye asidi, na kuna ambayo hii inahitajika asidi kidogo sana, mild acid. Alafu kuna ambazo zinahitajika kuwa kwenye neutral. Citric acid ili kutupatia kaasidi kidogo ili kuifikisha hapo kwenye 5.5. Nikasema kwamba kama hatujaweka itabaki kwenye 6 mpaka 8 ambayo hii ni neutral. Sasa unapochukua ile litmus paper, umeshatengeneza bidhaa yako, umemaliza, unachana kile kikaratasi kwa kutumia, unaweza kutumia litmus paper, unaweza kutumia pH meter ambayo ni digital. Kama ukitumia karatasi uniki inayokwenda kwenye nyekundu, ina maana hapo inawakilisha asidi ambayo ukiangalia kwa namba ni namba 1 mpaka 5. Na kama itatoka ikiwa na rangi kidogo ya karatasi yake na njano kidogo kwenda kijani, hapo iko neutral, ambayo namba inawakilishwa rangi hizo namba yake ni 6 mpaka 8. Na kama ikitoka ina rangi ya bluu, ina maana kwamba hapo ni alkaline, na namba inayowakilisha alkaline ni namba 9 mpaka 14. Tuko pamoja? Nirudie wapi? Red ni asidi, blue ni alkaline, njano kidogo kwenda kijani ni neutral. Namba ni 1 mpaka 5, alafu 6 mpaka 8 na 9 mpaka 14. 9 mpaka 14 ni alkaline, 5 mpaka 6 mpaka 8 ni neutral, 1 mpaka 5 ni asidi. Mpaka hapo tulikuwa na Slesi kazi yake ni kuleta povu. CAPB inaongeza povu. Glycerin inaleta unyevunyevu. Sodium sulfate inatunza. Citric acid inabalansisha pH. Rangi ni mvuto. Perfume ni manukato. DMDMH inatunza na pH scale ni kipimo cha kukutambulisha bidhaa yako ikoje. Sasa kama kuna mwenye swali, naomba mpatie maiki aulize swali, tuende kabla tujaendelea na nyingine.
Labda kabla swali kuna nyongeza kidogo niongezee hapo, ni kwamba sabuni yoyote duniani ni vitu viwili, asidi na base. Asidi na nini? Na base. Hii tumesoma huko kuanzia shule ya msingi mpaka wengine wakasomea sekondari. Asidi na base. Ndio maana kuna litmus paper iko hapo. Ehe. Kwa hiyo hata sabuni ya mche asidi yako ni fatty acid, ndio yale mafuta. Mafuta ni fatty acid. Base yako ndo anasema caustic soda au mwingine anaita magadi, majina mengi, lakini chemical ni ile ni base. Lakini kwenye hapa kwenye SLES, sabuni yote ya maji ina uzito fulani, si ndio? Wapo waliokariri sabuni ikiwa nzito ndio nzuri. Si ndio? Sasa huyo ni tabia ya mteja, anakwambia mbona sabuni nyepesi? Sikiliza, hakuna uchawi mwingine, hakuna iko hivi, SLES inaongeza uzito pia. Yaani ukiongeza kilo ya SLES, lakini tunataka tuangalie faida tutapata. Ndio maana hii sheet ikae nayo vizuri. Kwa sababu anaambia ongeza uzito, maana yake ongeza nini? SLES. Kumbe akwambia ongeza uzito, anakwambia ongeza hela. Ongeza gharama. Kwa hiyo SLES inaongeza pia nini? Uzito.
Ila wasipate wasiwasi, hii itakuwa nzito.
Yes. Na kwa sababu kuna SLES pia. Lakini pia tukija pale kwenye kuzalisha, nimejaribu kupitia wajasiriamali wengi wanachukua SLES wanaingiza kwenye hiyo media yote ya maji, ni changamoto. Kwa hiyo inabidi SLES iungane na chumvi kwanza pembeni. Yaani ukiingiza, anasema hamna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna SLES ngumu mbele ya chumvi yoyote.
Hakika tutazalisha hapa leo, wataona.
Yes. Yeah. Kwa hiyo unaireaction na SLES, kwa sababu naongea hapa ni mkemia. Sasa hapa naongea kwa mamlaka ya kemia. Yaani usiliakishe kwenye maji mingi, utahangaika kukoroga. Unaona SLES mabonge mabonge yanakuangalia, si ndio? Kwa sababu haziwezi kuungana kwenye media kubwa. Kwa hiyo unazikoroga pembeni, hata kama una mashine unakoroga pembeni, unakuja una nani? Maswali sasa yawe machache, tuingie kwenye practical.
Unaweza kuweka vionjo vyote ili mradi vimefanyiwa utafiti kwamba vina faida kwenye ngozi. Kwa mfano mimi shower gel yangu pale ina asali, ina strawberry fresh, asali na strawberry. Kwa hiyo unaweza kuweka vyote, kanuni ni ile ile 2 to 5% ya vionjo vyako ili vitoe matokeo. Usibakie kwamba umeweka lakini havina matokeo. Lazima ilete, ili ilete matokeo kwenye ngozi ya mtu, fuata vipimo. Kuna swali lingine? Kuna swali kule?
Nyosha mkono nilete.
Asante. Nilikuwa nauliza kama mbadala wa kuweka manukato, je, tunaweza kuweka ladha za chakula, labda strawberries, passion au vitu vingine kama inawezekana?
Kwenye ubunifu kila kitu kinawezekana, ili mradi tu ikidhi harufu, yani harufu itosheleze. Unaweza ukainfuse mwenyewe perfume ukapata, lakini ikidhi matokeo ya harufu. Sio lazima ukanunue za dukani, unaweza ukatengeneza maua ya ylang-ylang, ukatengeneza perfume.
Shower gel kuna baadhi ambazo mimi nimeshawahi kuona zinakuwa zina ndani zina scrub. Sasa nilikuwa natamani kujua hapa tunawezaje kuitengeneza hiyo, au hili ni somo jingine? Asante.
Asante, nashukuru kwamba umesema ndani na scrub. Hiyo inaitwa ni shower scrub ama shower cream. Leo tunatengeneza shower gel. Sasa tukiingia kwenye shower scrub kidogo tutatoka nje.
Wakati mwingine panapo majaliwa tutayafanya hayo hapo. Sawa.
Lazima mwanafunzi ujiongeze, kuachia assignment, uache uvivu. Unaelewana?
Naona kama kuna makemiko mengi sana ambayo yamechanganywa huko. Tahadhari yake inakuwaje? Maana hatujasikia tahadhari kwamba tujikingeje kwa ajili ya kujizuia na madhara.
Asante. Hapa hakuna kemikali ambazo ni hatarishi kwenye ngozi. Hivi vitu vyote vinatumika kwenye ngozi. Kwa hiyo hivi ni rafiki kwa ngozi, havina shida, na ndio maana bado sijafundisha protective gears. Tunapokwenda kwenye sabuni ya maji hizi, tutapokwenda kwenye sabuni ya kuogea tunayofuata, nitafundisha vifaa vya kujikinga, lakini hizi ni rafiki kwa ngozi. Kitu ambacho unaogea kinaingia ndani ya ngozi, na vingi vimetoka kwenye mimea kama hizo glycerin zote ni vegetable, hizo CAPB si nini, vyote vinatokana na mimea. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, bado hakuna chemical hatarishi. Simuona nimefundisha hadi citric acid, ndimu ya unga, si ndio? Kwa hiyo vyote vinatoka kwenye mimea. Tunapokwenda kule nitafundisha protective gears.
Ya, lakini hata ugali ni chemical, ule kwa uangalifu, unaitwa carbohydrate. Yaani Mungu, hivi vyote vimeumbwa na nani? Na Mungu. Tumia maarifa kwenye matumizi, na maarifa ndo tunayofundisha hapa, vipimo. Wali ni chemical, mchuzi chemical. Jikoni uwe na mzani, usituwekee michumvi, unatuua.
Ila kuna chemical hatarishi na chemical rahisi.
Asante mwezeshaji, nataka kuelewa hapo kwenye shower gel umeandika lita 20 halafu baadaye ukaandika 16.5. Kwa nini usingetuandikia tu 16.5 ili tukaondoka na hiyo? Nataka nijue imepatikanaje pale. Lakini jambo jingine unisaidie kwenye zile rangi kidogo, uliniacha kwenye zile tafsiri zake kwamba kuna 6.5 mpaka neutral hivi na hivi kulingana na rangi.
16.5 ni kiwango cha maji ambacho ukikitumia hiki pamoja na hizi chemical tulizokuwa tunazijifunza, ukichanganya pamoja unapata kiwango cha shower gel lita 20. Hapo umenipata eh?
Labda namuongezea, una kilo 16.5 za mchanga mali, maanake ukiweka hapo una kilo 20 za mchanga na nini na misumari. Umenielewa hapo? Yaani hivi, hii ni sabuni ya maji. Kuna vingine unaweka sio maji, vitakuwa kuja nini? Kuwa maji. Wengi wanakosea maji 100 au wanaongeza vingine inakuwa 120. Umenielewa? Ametikisa kichwa, dalili ya kuelewa.
Yeah, nimeona ameelewa. Sasa pale kwenye zile rangi za najua ni kwenye kipimo cha pH ndio utakuwa umekwama hapo. Sasa nikukwamue hivi. Tumesema rangi ikiwa nyekundu inawakilisha asidi. Ikiwa rangi ya karatasi kwenda kijani kijani mpaka bluu ya mwanzo mwanzo kabisa, hiyo inawakilisha neutral. Ikiwa bluu inawakilisha alkaline au magadi. Tuseme kwamba tuna magadi alafu tuna tindikali alafu tuna hapo katikati. Kwa hiyo nyekundu ni tindikali, magadi ni alkaline. Sasa kwenye namba 1 mpaka 5 ni asidi, 6 mpaka 8 neutral, 9 mpaka 14 ni alkaline. Hapo umekaa sawa eh? Nafikiri wenye maswali wameisha. Hicho ndicho kinachokupelekea kuamua kwamba natengeneza sabuni ya kitu gani. Unaweza kutengeneza sabuni ya kahawa, kahawa hii tunayotumia kabisa. Unaweza kutengeneza ya liwa, unaweza kutengeneza ya manjano. Leo nimewaletea formula ambayo tutatengeneza sabuni itakuwa na uwezo wa kukausha mafuta kwenye ngozi na kufanya mtu awe nyororo na kuondoa madoa na chunusi. Hayo ndiyo matokeo niliyowaza kwamba niyalete kwenu. Baada ya hapo, nyinyi mtajiongeza kutengeneza za aina tofauti tofauti ambavyo mtakavyokuwa mnaendelea kuwa wabunifu, lakini ukiwa na msingi.
Wa sabuni tutakaotengeneza leo. Asili ya kuogea. Mr. Mtanga aligusia mwanzoni hapo. Sasa katika kupata mafuta pamoja na bezi, sabuni hata inaweza ikatengenezeka kwenye mguu wako hapo, au ikidondoka kwenye mwili wako, inaweza yenyewe ikatengenezeka sabuni, kwa sababu wewe una fatty acid, alafu ikimwagikiwa caustic basi ikatengenezeka sabuni. Sasa basi hapa ndo tutajifunza vitu vya kujikinga kama alivyotaka baba pale, tutajifunza hapa. Sabuni asili yake ilianza kabla ya historia. Wazazi wetu walijaribu kutengeneza sabuni lakini hawakuwa wamefanikiwa katika kipindi hicho. Wakatengeneza kuchanganya mafuta pamoja na majivu, ikatokea tu kimiminika ambacho kilibaki kurembesha nywele zao. Hawakuweza kufikia hatua ya kutengeneza sabuni. Lakini zikaja nchi tatu ambayo ni Hispania, Italy pamoja na Ufaransa, wakajifunza wakatengeneza sabuni. Na nchi ambayo imezalisha mafuta ya olive, hawa wenyewe wakafanikiwa kuzalisha sabuni, na sabuni ikawa ni biashara kubwa, inawaletea kodi kubwa sana, kwa sababu wao walianza kuwa na uwezo wa kuzalisha mafuta ya nini? Ya olive. Na tunashukuru Mungu kwamba leo hii sisi tunapata pia, teknolojia imefika kwetu, tunapata sabuni ambayo unainunua kwa shilingi 500, kwa shilingi mpaka 300, 200, 100, bado huwezi kukosa sabuni ya kuogea. Wazazi wetu walikuwa wanaishi kando kando ya mito kwa sababu hawakuwa na sabuni za kuogea. Walikuwa wanatumia majani na kufulia pia majani na matunda fulani fulani ambayo yanaweza yakatumika. Hata mimi kipindi fulani kule nyumbani tulitumia hayo majani na hilo tunda. Sasa kwa Kiswahili huko sijui, lakini kwa Kipare anaita matakalisa. Kwa hiyo kama kuna Mpare anaweza akayajua hayo matunda. Basi ukishalipasua ndani mule kunatokea mapovu, unafulia nguo na inatakata. Sasa hivyo ni upendo wa Mungu ambao aliwawekea wazazi wetu ili waweze pia kufua na kuoga, japo nguo za kufua hazikuwa nyingi kipindi hichi. Kwa hiyo kwa sasa tunatengeneza katika nchi yetu, tunatengeneza sabuni kwa kutumia mafuta makuu aina tatu. Aina ya kwanza ambayo hapa naweka na sifa za sabuni ambayo inaleta povu la kutosha. Kwa hiyo aina ya kwanza ya mafuta yenye kuleta povu la kutosha ni mafuta ya nazi. Sabuni iliyotengenezwa kwa mafuta ya nazi inakuwa na povu jingi sana. Sabuni aina ya pili ni mafuta ya mise, na aina ya tatu ni mafuta ya mawese. Mawese hayana povu la kutosha, lakini ina sifa ya kufanya sabuni kuwa ngumu. Kwa hiyo ikiwa unataka sabuni yako iwe na povu la kutosha, iwe ngumu, lakini pia upate na virutubisho vya mawese, unaweza ukachanganya nusu kwa nusu, mise, mawese au mawese nazi, ukapata sabuni ambayo ina povu la kutosha, lakini na ugumu na vitamini za mawese ndani yake. Sasa basi, kuna mafuta saidizi ambayo yanaweza pia yakaongezwa kwenye sabuni. Mafuta saidizi, wenzetu kule walitumia mafuta ya olive kama chanzo cha sabuni moja kwa moja, lakini kwa sababu sisi tunayapata kutoka mbali ni gharama kubwa. Kwa hiyo unaweza ukayaongeza kama nakshi tu, kuongeza sabuni yako, kuiongezea tu bora kwenye sabuni ya kuoga. Unaweza kuongeza mafuta ya nyonyo, unaweza kuongeza mafuta ya ufuta, mafuta ya mimea ambayo yapo yanapatikana. Isipokuwa ukitumia mafuta ya mimea peke yake, kwa mfano mafuta ya alizeti, sabuni itaganda lakini haina povu. Ukichukua mafuta haya wanayouza huko madukani, sabuni itaganda lakini haitakuwa na povu.
Sasa baada ya kuyajua mafuta ya kutumika, tunakwenda sasa, tumesema ni mafuta ambayo ni oili na nini na bezi. Bezi ni caustic soda au lye, inaitwa lye. Kwa hiyo kuna maandalizi sasa ya kuiandaa lye. Hapa tulikuwa tunaandaa mafuta, tumemaliza kuandaa mafuta, tunaandaa lye. Sasa tukishaandaa lye, tunakuja kwenye formula ya sabuni moja kwa moja. Tuko pamoja? Sasa kwenye maandalizi ya caustic soda, caustic soda iko katika mfumo wa unga. Kuna unga ama chenga chenga kama sukari, alafu na ambayo iko kama chumvi ya mawe. Ile chumvi ya mawe inaitwa ni flakes, na ile ya sukari sukari ni pellet. Lakini zote zinafanya kazi moja, ila tu ni tofauti ya viwanda vinavyozalisha, lakini zote zinafanya kazi sawa. Sasa katika kuandaa caustic soda, kwanza unahitajika uwe na mavazi ya kujikinga, kwa sababu ina uwezo wa kukuunguza au ikikumwagikia kwenye macho ikakupofusha, au yani ina madhara lakini ina faida. Sasa kwa sababu sisi tumeambiwa tuvitawale, tumepewa tuvitawale, sio? Kwa hiyo sasa tunavitawala kwa kuvaa mavazi ambayo hata ikikudondokea huwezi kuumia, lakini itakidhi hitaji lako la kutengeneza sabuni, si ndio? Usiogope ukashtuka ukaogopa hata kutengeneza sabuni kwamba kemiko yake inaunguza. Hii ni magadi, lakini ni magadi yale makali. Tuko pamoja? Sasa katika mfuko wa kilo 25 za caustic soda zinachanganywa kwenye maji lita 80. Hiyo naomba uinoti, naomba daftari na ifanye kazi vizuri. Noti, kilo 25 za caustic soda zinadailutiwa na maji lita 80. Lita 80. Wakati wa kukoroga umevaa mavazi yako, umevaa miwani, sio miwani ya kusomea au ya kutembelea, ni ile ya kiwandani. Alafu unavaa maski hapo, umekinga macho yako, unavaa maski kukinga kinywa, usivute ule mvuke ambao unaweza ukakuingia ukaharibu viungo vyako vya ndani. Kisha unavaa overcoat ama overall. Baada ya hapo unavaa buti, ili hata kwa sababu ina ndio chanzo cha povu, ina tabia ya kuteleza. Kwa hiyo kama inateleza, ukikanyaga tu kwa slippers lazima utateleza na itafanyaje? Utaanguka, unaweza ukabiringika pale pale, unabiringika pale pale, mwisho wa siku mwili ukaungua. Kwa hiyo ni vizuri kuvaa buti. Hapo tunazungumzia sio ukikoroga kakilita moja hapa vilita viwili, lakini naona viwanda hapa mbele yangu kwamba kuna viwanda vikubwa vinakwenda kuanzishwa. Kwa hiyo sasa unapokuwa sasa kiwandani umetengeneza lita 80, ni ndoo 4 za maji, alafu bahati mbaya imemwagika mule ndani, alafu umevaa sijui slippers na kanyaga, unadondoka, utabiringika pale pale, mwisho wa siku utatengeneza matatizo. Basi kwa hiyo ukishavaa vifaa vyako vyote vya kujikinga, sasa unaweka hiyo caustic, hiyo note kwamba ni kanuni ya caustic soda. Ni caustic kwenye maji, sio maji kwenye caustic soda. Wakati wa kuidilute, yani mnaweza kuwa wawili, mmoja ameshika anamimina, mwingine anakoroga ili ichanganyike vizuri. Lakini wakati huo umepima maji yako kwenye chombo ambacho kitaingia hizo ndoo 4 za maji, alafu unaichukua ile caustic unaimimina mule kwenye maji. Usichukue Maji ukamimina kwenye caustic, itakurudia yote. Tunaelewana eh? Wewe unayejifunza, ukiwa na mtu ambaye anakusaidia kule kiwandani kwako, hakikisha kwamba umetengeneza na yeye akaelewa. Sawa eh? Baada ya hapo unaiacha kwa muda wa siku 3. Baada ya siku 3 unaipima na kipimo kinaitwa hydrometer. Ukishapima na hicho kipimo cha hydrometer unatakiwa upate boma 30 au degree 30. Hii ni sabuni nzuri inayofaa kuogea na sabuni iliyopoa ya degree 30. Tunakumbuka vizuri? Hiyo umeandika vizuri? Nirudie. Maji lita 80, caustic soda kilo 25. Ukishachanganya iache siku 3, ipime kwa hydrometer upate degree 30 au pale imeandikwa bome 30. Sawa. Kama unakwenda kujaribu sasa, umetoka hapa unakwenda kujaribu sasa, unasema mwalimu, mimi kilo 25 ndo nikaanze kuzitumia. Unagawanya kutoka 80, lita 80 gawanya kwa 25 unapata 3.2. Sawa eh? Kwa lita 3.2 utachanganya kwenye kilo 1 ya caustic soda. Hapo utafuata taratibu zile zile za kuiacha kwa siku 3, alafu utaipima. Sasa ukishaipata sasa kwamba imekamilika, sasa nina caustic soda iko hapa, nina mafuta yako hapa. Sasa naomba tuende kwenye formula ya sabuni. Sasa tuitengeneze sabuni kwenye maandishi. Mafuta lita 2 tutakaotengeneza leo, mafuta lita 2, caustic soda kilo 1. Hii inaitwa ni kilo hata kama ikiwa kwenye kimiminika, kwa sababu unapoichanganya caustic soda kilo 25 kwenye maji lita 80, maji yataendelea kubaki lita 80, lakini kilo zikisoma 105. Tunaelewana eh? Na hapa tunatengeneza sabuni ya mafuta lita 2, tunaongeza na caustic kilo 1, lakini vipimo vya sabuni havitatoka vya kilo 3, vitatoka vya kilo 2. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo yenyewe inafanya kazi ndani kwa ndani, nyuma ya pazia, wewe upate matokeo. Sawa? Haya. Kilo 1. Caustic soda kilo 1. Alafu tunaangalia sasa, weka perfume ili ikamilike kuwa imekuwa sabuni. Perfume hizi 40. Hapo imekamilika, imekuwa sabuni. Unaweza ukaogea ikatakatisha, ikaondoa uchafu. Lakini sasa huu ni msingi. Kutoka kwenye huu msingi unaweza kuamua sasa kuweka chochote kitakachosaidia ngozi kulingana na tafiti zako ulizozifanya, ulizozisoma pia. Tunaelewana? Kwa hivi vitatu vimetengeneza sabuni. Unagandisha inakuwa sabuni, alafu inanukia tu vizuri. Lakini sasa nataka ifanye nini? Ndo tunakuja kwamba kama unataka sasa iwe medicated soap, unakwenda kwenye kemikali, kwenye vitu, unakwenda kwenye dawa za chemical.
Ukitaka iwe herbal soap, unakuja kwenye hivi vya asili. Unataka labda iwe ya magadi, wengi haweki perfume, utaondoa perfume, unaongeza rangi, unaongeza magadi, tayari imekuwa sabuni ya magadi. Unataka iwe sabuni ya kufulia, basi kutumia msingi huu huu unaweza kuongeza kuna sodium silicate, sodium lactate zinaongeza povu, alafu ukaitengeneza ikawa sabuni ya kufulia. Japokuwa kwenye kufua kunaongezwa mafuta ya wanyama. Kwenye ngozi hatutumii mafuta ya wanyama kwa sababu ya faida ya ngozi zetu. Lakini kwenye sabuni ya kufua unaweza kuweka mafuta ya wanyama kama kinatalo, PFID, hizo hayo yote ni mafuta ya wanyama ambayo unaweza yakatumika. Sasa leo mimi nimechagua tutengeneze ya asili itakayotupatia faida kutokana na mimea yetu tuliyo nayo, lakini ilete faida niliyoieleza hapo awali. Kwa hiyo nimechagua kuweka mafuta ya ubuyu. Mafuta ya ubuyu ambayo nitaweka 1% na 1% ni milzi 20. Kwa hiyo mafuta ya ubuyu 1%, 20 mils. Alafu tutaweka mafuta ya mwarobaini 1% pia, ambayo na yenyewe ni 20 mils. Alafu mafuta ya mlonge 1%. Alafu habati soda au black seed powder gramu 20, 1%, 20 mils. Mafuta ya mlonge, mafuta ya mlonge 1%, 20 mils. Black seed powder au unga wa black seed, unga au unga wa black seed, unga wa habati soda na yenyewe ni 1% gramu 20. Habati black seed 20. Alafu turmeric au manjano, unga wa manjano 1% 20. Haya, hapo tunaona tuna mafuta ya ubuyu 1%, kwa hiyo ni 1 2 3 4 5. Katika mchanganyiko wa dawa zetu hapo tunapata 5%, lakini ikiwa ni items tofauti tofauti. Wewe unaweza kuweka labda 5% yako item moja au ukaweka 3%. Na kwa nini ianzie chini kwenda mpaka juu? Na maana kwamba kuna vitu ambavyo nature yake ni vikali. Mfano, unaweka karafuu, mafuta ya karafuu, huwezi kuweka 5%, ngozi haitaweza kuvumilia.
Kwa hiyo unaanzia kwenye 1, 2, alafu kama unaweka vitu ambavyo havina ukali, yani havina shida kwenye, yani haviwezi kuleta shida kwenye ngozi, unaweza kuweka mpaka 5%. Kama hivi nilivyoweka havina shida, kwamba hakuna yani ambacho nature yake ni makali, yani ni mafuta makali. Kwa hiyo nimeweka 5% nikiwa na uhakika kwamba mteja wangu atakapotumia atahakikisha kwamba amepona. Kwa hiyo hiyo ndiyo formula yetu ya sabuni. Sasa tunapokuja kwamba mafuta ya mise yanatengeneza ngozi, yanarutubisha ngozi, yana fatty acid, ni mazuri kwa ajili ya ngozi, yana virutubisho vya kutosha. Alafu caustic soda ni kwa ajili ya kuigandisha na kuiletea povu. Alafu perfume ni manukato. Sasa tunapokuja kwenye mafuta, mafuta ya ubuyu yana nguvu ya kuleta unyevunyevu na anti-aging. Kwa hiyo nikayachagua kuyaweka. Mafuta ya mwarobaini ni tiba ya ngozi kwa watu wenye pumu ya ngozi, watu ambao wanasumbuliwa na allergy, rashes kwa watoto, hata watu wakubwa, watu wenye allergy na vitu tofauti tofauti. Mafuta ya mwarobaini yanasaidia ukichanganya na mafuta ya mlonge, hivi vinafanya kazi sambamba. Kwa hiyo nikachagua kuyatumia. Alafu nikaweka unga wa habati soda, na wenyewe unasaidia kurutubisha ngozi, kuleta unyevunyevu, umafuta mafuta kwenye sabuni, lakini huo unaikuja kwenye ngozi zetu. Lakini manjano yanakuja kuregulate, kama mafuta yamezidi, manjano yanakuja kupiga pasi. Kwa hiyo sabuni isimfanye mtu akapata shida ya mafuta mengi ama nini. Kwa hiyo manjano tunajua kwamba yanatumika kama scrub, watu kupunguza mafuta, yamekuwa yanatumika kwa ajili ya kutengeneza wanawali tangu miaka mingi. Kadhalika kwenye sabuni yanaweza kukuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo hii ni sabuni bora kabisa ya asili ambayo leo umepata msingi wake. Wewe utakwenda kujiongeza. Siamini kwamba watu wote hapa tutatengeneza sabuni hii aina moja, lakini umeshaelewa kwamba utakaposoma tafiti na kujua kwamba hiki kinasaidia kwenye ngozi, ukiweka kwa pasenti kamili itafanya kazi vizuri. Kwa hiyo sasa hapo ubunifu unahitajika. Niulize sasa nipate maswali. Hii ni theory yetu ya mwisho kwa siku ya leo, alafu tutakwenda kwenye practical. Kama kuna mwenye swali anyoshe mkono. Huyu jirani yako akija jirani yake pale nyumbani akaona ile bidhaa akaitumia akaipenda, hawezi kukupata kwa sababu umejifungia kwenye boksi. Sasa kama umejifungia kwenye boksi, kosa ni la nani? Si la kwako mwenyewe? Unategemea utakuwa. Sasa ili ukue, kuna vitu vinavyotegemeana. Kwanza uzalishe bidhaa iliyo bora, uifahamu bidhaa, na baada ya kuifungasha vizuri, ndipo sasa ujue namna ya kuiuza ipasavyo, ikuletee faida, wewe uweze kukua. Sasa katika hatua hizo za kuiandaa bidhaa kuanzia mwanzo, leo tumekusudia kwamba tuijifunze kemikali inaitwaje, uione kwa macho, alafu uizalishe. Baada ya kuizalisha uipakie, na baada ya kuipakia sasa utakuwa una bidhaa kamili. Ukitoka hapo kwenda kuzalisha hauwezi kupapasa tena, umejua njia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jamani, bahati iliyoje! Mara nyingi tukiitwa kwenye semina huwa tunafika mpaka kwenye lebo. Tuwashukuru hawa watu wa Magomeni kwa sababu kila kitu kimehitaji gharama na hakuna kitu chochote kizuri ambacho Hakitachukua gharama. Tukihitaji zile zisizochukua gharama ni zile za kuambiwa haya, chukua changanya kwenye beseni, haya chukua na hiki, chukua vijiko vitatu weka, chukua na kijiko hivi hapa, weka weka weka, changanya. Ukitoka hapo unakwenda kutengeneza mabomu ambayo wakati mwingine yanatulipukia sisi pia wenyewe, kwa sababu unapotengeneza bidhaa hafifu au yenye madhara akauziwa jirani yako, alafu huyo jirani yako atakuja nayo na wewe pia itakufikia nyumbani kwako, alafu wote mtatumia vitu ambavyo vinaweza kuleta madhara. Kwa hiyo tuwashukuru watu wa Magomeni, wamejali vya kutosha. Sasa baada ya ile lotion tuliyoijifunza ile ya kwanza kabisa, tutaipaki hapa kwenye chupa hii, na baada ya kuipaki kwenye hii chupa tutaweka kipande hiki cha karatasi ambacho mnakiona. Hiki kipande kinajulikana kama stika kabla hakijatengenezwa kuwa lebo ya bidhaa. Sasa hapa imetengenezwa iko kamili kwamba ni lebo ya bidhaa. Sasa katika lebo kuna vitu vya msingi ambavyo unapoenda kuandaa lebo lazima uvizingatie. Hiki kipande cha karatasi ndilo daraja la kutoka hapa kwangu mpaka pale kwa Mr. Mtanga. Hii lotion itakapotoka hapa ikienda pale kwa Mtanga, atakapoipokea akiisoma atajua kwamba imetengenezwa na Esther Mgonja, alafu akiitumia akiipenda atanipigia mimi simu nimpelekee nyingine. Tunaelewana eh? Kwa hiyo vitu vya msingi vinavyobebwa na lebo, kwanza ni jina la mzalishaji, yani jina la kampuni inayozalisha, ambapo sasa kampuni yetu inayozalisha hii losheni inaitwa Atape Magomeni. Mnaiona? Atape Magomeni. Hii ni kampuni ambayo inazalisha hii bidhaa. Sasa kwa sababu ni temporary, hatukuweza kuweka logo, lakini hii bidhaa ilipaswa kuwa na logo ya Atape wapi? Magomeni. Alafu ambayo ile logo inasapoti hili jina la Atape Magomeni, ambapo wewe leo Dada Mary utakapokwenda kuzalisha bidhaa yako utaitafutia jina.
Kwenye asala unatoa kwenye nini? Kumbe labeling nayo kuna mamlaka inashughulikia lebo ya vipimo, inaitwa mamlaka ya vipimo. Umeandika gramu 100, nilikuwa napima pale kwa kujihakiki. Mimi kidogo nimefanya dhambi ya kuongeza gramu. Maana imeandikwa gramu 100, nimepima pale gramu 123.
Mwezeshaji, nataka kuelewa mafuta ya mise ndo yapi?
Aha, mafuta ya mise yanatoka kwenye kile kiini cha chikichi. Kwenye mawese yanatoka kwenye chikichi, si wote tunajua eh? Sasa ndani ya lile kokwa kuna kama kinazi kidogo kidogo tu cheusi. Kile ndo ukikipasua ndani kina ladha kabisa ya nazi, yani ni kitamu, unaweza ukala. Kwa hiyo ndo kikikamuliwa kinatoa hayo mafuta ambayo jina la mise linatoka kwa wenzetu huku Kigoma, lakini Mbeya na Morogoro wanaita mbosa. Kwa hiyo ukikuta ameitwa mbosa, basi ujue kwamba ndo hiyo hiyo mise, na ukiyakuta anaitwa mise basi ndo hayo, na kama ukiyapata kwa jina la Kiingereza yanaitwa palm kernel oil. Na ya haya mengine ni palm peke yake.
Labda hivi wangapi wana mashamba hapa ambayo yana mapoli mpaka sasa? Nyosha mkono. Tukutoe, sijui niuiteje huo. Wapandisha watu michikichi, mwalimu hapa Mkuranga imeanza kuzaa, wameanza kuzaa. Yaani nikisema kuwapandisha watu michikichi nimewashauri na kuwatia moyo, sababu ndio zao pekee ambalo linaleta matiji ya sabuni. Mimi natengeneza mitambo ya sabuni. Baada ya wakati wa kula hapa nitakuwa na display uone mashine za kutoa sabuni. Hapa tutakoroga. Ila unaanzia hapo.
Ila tutaishia na mitambo. Unatoa sabuni kama jamaa, kama taifa, kama nini, inafyatua namna hii. Wewe unabonyeza kwa siku miche hata 20,000. Sasa zao lenyewe ni sasa, watu wa Mungu tuna mashamba, ujue wamenunua mashamba.
Nashukuru Mungu, hata mimi nimepanda.
Umeona?
Mwanzo Mgumu, kuna eneo linaloitwa Mwanzo Mgumu huku Chanika huko.
Mkuranga huo inakubali sana. Miaka hii mitatu michikichi inaitwa Tenera. Yaani ndani ya miaka mitatu anasema alinunua babu hadi mjukuu, eh? Yaani hadi wajukuu wataendelea kula. Michikichi ni zao la thamani kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukafanya ujasiriamali wa aina nyingi, unatengeneza sabuni huku una michikichi. Jamani, matunda yote waweza una tunda moja?
Kula.
Hapana.
Kuna mshiriki anataka kusikia kwamba matunda yote unaweza kula, lakini sisi tunang'ang'ana na tunda moja au wakati mwingine hata moja hatuna.
Ndio maana tunakosha koo za mifuko. Hiyo mifuko inakosha koo. Ukiangalia watu wanalalamika makazini, yaani mwalimu anafundisha huku analia machozi, anaanza kumkasirikia headmaster, ndio kulipa mshahara kama vipi? Mimi nilifundisha miaka 8 mwisho. Kwanza nifundishe miaka 5 mitano na waachia watoto nao nani. Unaenda kulima chikichi, alafu unatengeneza na sabuni. Uoga ndio changamoto. Maana Mungu ana katika ahadi zote anasema usiogope. Haleluya.
Uoga wetu, umaskini wetu,
Ya, kuna mkono kule.
Asiyojua mchikichi ambaye anataka kuona kibao pale mchikichi sana kuzaa pale.
Yaani kumbe hadi kwenye kona ya kanisa kuna hela. Mchikichi ule pale, tena umezaa ukiwa mdogo na unazaa mpaka unafika juu. Ukiona mchikichi ni mrefu umezaa miaka yote.
lakini sisi hatuoni
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
maarifa. Leo maarifa yamekuja nyumbani, tuyachangamkie. Ukiacha maarifa yaende zake, watu wa duniani wanayapata. Jamani, ninasikitika sehemu zingine ninakwenda kufanya uinjilisti kwa wenzetu wa nje, maana mimi nimechukuliwa ni mwalimu, nimekwenda kwenye eneo jipya, nimefundisha, tumeita watu wamekuja, wenzetu wameweka kanisa. Roho inaniuma sana kwa kweli. Nafanya, nasema huu ni uinjilisti nimefanya, lakini sikufanyia nyumbani. Lakini sasa nimeitwa kwenye kazi, sina namna, ila kwa kutumia kazi hii, hiki unachokijifunza leo ni mkono wa pili wa kukusaidia wewe kwenda kufanya uinjilisti. Kwa kazi ya Mungu. Tusichukulie poa hii semina. Ukichukulia kwa umuhimu wake, baada ya miaka michache ukikutana utasema kuna kitu umefanya. Inawezekana umeajiriwa, unafanya kazi zako, ni kweli, lakini unataka kwenda kuanzisha kitu mahali fulani, wale utakao waajiri pale watapata neno la Mungu, lakini majirani zako ukawaita mkatengeneza wote pale mkafanya kazi, si moja kwa moja tayari umefanya kazi ya Mungu. Tupokee kwa akili ya kupata wewe jirani yako na
Manake kwenye kupumzika anasema wewe wala mwana wako wala mtumwa wako. Wewe una house girl. Amesema wala mjakazi. Mjakazi ni house girl. Sasa watu wameajiri ma house girl. Mtumwa au mtumishi ni kiwanda. Unaajiri watu. Wakati chakula kinaandaliwa ataongelea lebo hapa kidogo. Jamani, tuaji tutengeneze ajira. Ukiona kanisa watu hawajaajiriwa hapo ndani, hata kama mtu anasema ana hela hayupo. Tunaelewana? Na ndio maana ya nchi maskini ama makanisa maskini. Kwamba wewe kama unasema una hela, ajiri basi kanisa tukuone kama wewe ni mbabe. Na kwamba nini? Kumbe kila mtu akianzisha kajiwanda pale atawaajiri vijana, sio watu wote wataweza kujiajiri, sio? Yaani hivi nakwambia kitu kimoja, ukishindwa kujitumikisha tutakutumikisha. Alafu unaita umepewa kazi. Jitumikishe, fanya kazi. Haleluya.
Hongera kwa semina.
Kwa kunapita karatasi za aina mbili, ya wanaotoka kanisa hili la Magomeni, lakini kuna ambao hawatoki Magomeni. Nimepata karatasi ya wanaotoka Magomeni. Naombeni tuorodheshe kwa sababu mafunzo haya ni endelevu, ukipenda. Lakini kwa yule ambaye hajajiorodhesha, naomba lakini uniandikie namba ya simu yenye WhatsApp. Namba ambayo haiko WhatsApp sijui tutakupataje. Tunakuombea, tumefundishwa ili uweze kununua.